Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview, na leo niko bwana na Mkuda maeneo ya Temeke huku wenyewe wanakuita Ushuani Magorofani, maeneo ya Temeke huku. Tumekuja kuongea mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye nyanja za kimichezo. Kama tunavyoelewa timu ya taifa iko kule nchini Misri ikijiandaa kuelekea AFCON. Lakini pia kuna mambo mengi mengi yanayoendelea ya usajili kule visiwani Zanzibar. Mambo yamekuwa ni matamu kweli kweli, timu tayari ishafuzu kwenda hatua ya robo finali michuano ya Mapinduzi. Tutazungumza hapa juu ya usajili, kile kinachoendelea na mambo mengine kadha wa kadha. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcup na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, inakuwaje?
Bomba, niambie.
Tuko vizuri.
Fresh harakati.
Fresh bwana, mimi swali langu ndogo tu la kizushi. Yaani kwa nini ukachagua kuwa Mkuda?
Mimi sijachagua kuwa Mkuda. Watu ndo walikuwa wananiita Mkuda. Na mimi nika accept. Lakini sija accept kwamba mimi ni Mkuda. Yaani kwamba sisi ni Wakuda. Yaani hata wewe ni Mkuda. Na mazingatio ya ukuda watu wanatafsiri tofauti, wanatafsiri kama Mkuda ni mtu wa ovyo. Hapana, Mkuda maana yake ni mtu ambaye anasimamia anachokiamini, hapendi kuona vitu vinakwenda sivyo ndivyo. Mara nyingi sana anakuwa yuko makini kufanya scrutinization na kuongoza kile ambacho anakihitaji. Unaona, huyo ndo Mkuda. Na zamani ilikuwa watu wanaambia bwana, okay, bwana mzee fulani Mkuda sana, basi ujue maana yake kapanda miogo mbele ya nyumba yake, afu hataki nyinyi watoto mcheze pale kwa sababu mtamtia hasara, mtakata visamvu vile. Kwa hiyo unaonekana anaitwa Mkuda kwa tafsiri ya kile anachokifanya, kwamba kwa sababu anakataza, basi wale wanaokataza wanaona kama wananyimwa uhuru. Ushanielewa? Wanaona kama wananyimwa uhuru wa kufanya kile ambacho walikuwa na mapenzi ya kukifanya. Lakini mwenye mali yeye anaona yuko katika njia sahihi. Au kuna mtu mwingine anaweza kuta kwamba watoto wadogo wamevaa nguo za ovyo, wanatembea, mzee anawakamata njiani, anaambia bana, mrudini majumbani mwenu mkavae vizuri ndo mtoke. Unaona, watoto hawajawazaa wala nini. Kama vile kama unakumbuka stories za Kifimbo Cheza zamani. Sasa zile ni character za ukuda. Ukiongea kiuni ni ugomvi. Na ushanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nimetengeneza namna gani ya kuweza kuiishi mitandao ya kijamii kwa staili hiyo. Kwa hiyo imekuwa this time I think ni brand. Ukizungumzia Mkuda, maanake inafika hatua watu wananiambia bana, ikifika Ndondo Cup tuingize timu. Wengine wananiambia yeah, wala billahi nakwambia, yani ninazo message hapa DM za unaogopa. Kuna wengine wanakwambia tunaomba utuadi kwenye group la Wakuda. Unaona? Lakini ni hivyo.
Okay. Bwana, kuna kile kipindi ambacho tunafikia kama sisi watu wa michezo, kile kipindi cha usajili, mfano kipindi kama hichi unahusisha mchezaji fulani kuhusika na timu fulani, alafu ukiandika ile habari kiundani zaidi, huyu bwana tunajua, huyu bwana Simba Simba sana huyu, huyu bwana Yanga Yanga sana huyu. Comment kama hizo unavyokutana nazo kwenye peji yako, huwa kitu gani au majibu gani ya haraka haraka ambayo unafikiria ni jibu au niache?
Mimi kwanza sina tabia ya kujibu comment. Sina tabia hiyo. Mimi sina tabia kwa sababu unajua napenda kushindana kwenye kufanya kazi. Sipendi kushindana na mtu katika kuiharibu akili. Unajua kuipa hasira akili ni kuharibu mfumo wako wa maisha. Sasa unaowahudumia mara nyingi wanakuwa ni mashabiki, aidha wa Simba, Yanga, Azam ama timu nyingine. Unaona? Sasa unapotoa kitu kizuri kuhusu Yanga, mtu wa Simba atakwambia wewe ni mnazi. Na mtu wa Yanga ataridhika na ile taarifa. Anaweza akakomenti, waambie hao wakiambiwa ukweli hawataki. Unaona? Na sometimes unapoandika kitu kibaya kuhusu timu hiyo hiyo, watu wengine wanafanyaje? Wanaridhika. Unaona? Lakini unavyozungumzia speculations za usajili, mi mara nyingi, unajua kwanza sura ya peji yangu watu washindwa kuielewa. Mimi sijaiweka peji yangu kama ni peji ambayo imekaa typical kwa ajili ya information. Ili jambo nililikataa kitambo sana kwa sababu ya tabia za Watanzania walivyo.
Unajua, kwanza tabia mbaya imeanzia kwa viongozi wenyewe wa vilabu. Viongozi wa vilabu wakikuona unatoa taarifa za timu fulani kwa ufasaha, wewe ni mgomvi wao. Wakikuona unatoa taarifa za timu nyingine kwa ufasaha, wewe ni mgomvi wao. Na wakiona unatoa taarifa zao pia katika njia ambayo si sahihi, wewe ni mgomvi wao. Ila hali yale mambo yametokea. Mimi hili jambo niliwahi kuliona mapema sana. Unaona? Na huu ni ukurasa wangu wa pili wa Instagram. Wa kwanza ambao uliliwa, nilikuwa nafanya vitu vingi ambavyo vinaendana na makuzi, ucheshi, lakini ndio unatoa taarifa hivyo kuliko hivi. Sasa kwa ile hali ilinifanya kuweza kuwajua hawa watu kwamba nadili na watu wa aina gani. Na ndio maana najaribu kutafuta art ya namna gani nitaandika. Inawezekana ikawa ni information ambayo itakufanya uwe happy, lakini ujumbe umekufikia. Umeelewa vizuri? Na sometimes tunawaambia ukweli. Tunawaambia ukweli. Mfano kama hizi nyakati za usajili ni nyakati ambazo unaona kabisa kwamba Simba wanabidi watumie dirisha ipasavyo, sio kujaribu watu, lakini nashangaa bado wanajaribu watu. Unaona? Baadhi ya vilabu vingine watakao viendelee kutafuta nguvu. Azam walianza chini, wanaanza kujipata, wanasogea. Kwa hiyo hivi vitu huwa tunawaambia pia.
Bwana, kuna usajili ambao Simba wameufanya, ule usajili wa Mzimbabwe yule ambaye jana alicheza kwenye michuano ya ngao ya Kombe la Mapinduzi. Ukaandika vitu vingi sana kuhusu yeye. Kuna kipi ambacho ulikiona kunako striker yule mpya wa Simba ambaye yuko kwenye majaribio?
Kwanza Simba sina uhakika kama wamemsajili. Sina taarifa za uhakika. Ila kitu ambacho mimi kwanza kiliniuma kwa Simba ni kwa nini wajaribu? Unajua kuna maisha yanakwenda, nyakati zinafika kwenye mfumo wako wa maisha hutakiwi kujaribu, unatakiwa ufanye. Na wananishangaza Simba pale ambapo wananiambia wanajaribu mchezaji ili wamsajili. Mapinduzi ya msimu uliopita yalikuwa hivyo hivyo. Walikuwa wanajaribu. Kwenye dirisha dogo unatakiwa umchukue mtu ambaye unaona huyu moja kwa moja anaweza akaingia kwenye mfumo akaja akafanya kazi yako. Hiki ndio kitu ambacho sisi tunakitegemea kuona kwa klabu kama Simba, klabu kama Yanga. Na ndio maana Yanga wao wameona kwamba wanahitaji mtu awasaidie kwenye michezo ya kimataifa, wamemsajili Okrah. Lakini wakiamini kwamba huyu kwa performance yake anaweza akaingia moja kwa moja. Sasa kukliki ama kuto kukliki kiwanjani ni kesi nyingine. Lakini nimemwangalia Charamba jana. Maandiko yangu najua yalikuwa ndo hayo ya kuleta utani kwamba Rasta alikuwepo, yani wametoa sare, lakini sijaona kama ni mchezaji wa kawaida kama watu wanavyosema. Ila tuna ushuhuda wetu sisi
Kwamba ni mchezaji wa
kwamba ili uwe shehe uwe umevaa kanzu, ili uwe mchungaji basi watu labda akukute kwenye kanisa au na Bible. Umeelewa? Yaani kwamba watu wanamuona Charamba ni average player kwa sababu jana hakufunga wala hakuassist. Lakini kwanza akacheza mechi kubwa. Nahisi bado kama anahitaji nafasi. Lakini hata hivyo kwa vitu vichache ambavyo amevifanya inaonekana ni mtu ambaye has a good scope, ana upeo mzuri kiwanjani. Na nimeangalia namba zake, amefunga goli 9 kwenye mechi 10 msimu huu, ana mechi 2 goli 2. Si njia ndogo sana hiyo. Ni njia ambayo unapata matumaini ya kuona kwamba huyu mtu anaweza akatumika. Ila shida inakuja, unaenda kutumika kwenye timu gani? Kwa sababu kiuhalisia Simba wapo unga.
unga
Yaani mimi nakwambia kweli, bila vilainishi Simba na sasa hivi angekuwa nafasi ya 8.
kwenye ligi.
Mpira wetu una vilainishi vingi sana vya kulegeza mechi. Yaani bila vilainishi, kama tungekuwa tunasema cheza ile billahi rasuli, nafasi ya 8 kawaida.
Bwana, watani wao Yanga wamemrejesha Okrah japokuwa alikuwa upande wa pili msimu uliopita. Wamerejesha Okrah Tanzania. Mechi yake ya kwanza ametoka na majanga uwanjani mpaka kupelekea baadhi ya taarifa kwamba amevunjika baadhi ya mifupa ya pua. Ujio wa Okrah unakwenda kuiboost Yanga kwa kiasi gani?
Tuje kuona mchango wake kiwanjani kwa sababu Okrah unajua alifeli Tanzania.
Alifeli Tanzania, alifeli Simba.
Alifeli Tanzania. Sikaja Tanzania kwani Simba alikuwa anacheza Uarabuni. Alifeli Tanzania. Alifeli Tanzania, akafeli kwenye timu kubwa. Na sio kama kwa anapata nafasi. Nafasi alipata.
Yaani kwamba kusajiliwa kwa Okrah Young Africans haiondoi neno kwamba huyu mchezaji alifeli. Yaani tunabaki na ukweli kwamba alifeli. Akifanya kitu tofauti ndani ya klabu ya Yanga, tutaanza kujiuliza Simba kuna changamoto gani na kwa nini alishindwa. Lakini kiuhalisia kwamba alifeli. Alifeli kwa kiasi kikubwa na mpaka Simba wakamwacha. Haya maneno ya kusema mtu mlevi sijui nini na nini, mimi naona wachezaji wengi walikuwa walevi na wanacheza mpira. Na siamini, yani sipendagi kuziamini hizi taarifa. Sijui ulevi, umalaya. Hizi ni kesi ambazo very minor. Yaani kwamba kwa sababu niambie ukicheza mpira mara miaka yote 30 usitembee na mwanamke. Unaona? Au usifanye starehe nyingine kwa sababu kuna muda utakunywa, utafanya nini? Na wapo watu tunajua hapa walikuwa walevi lakini walikuwa shughuli yao tulikuwa tunaiona kiwanjani. Na wengine walikuwa marafiki zangu na walikuwa wageni pia. Wametoka nje ya nchi. Kwa hiyo ukiniambia ataongeza nini, bado mimi nina swali kama la kwako najiuliza pia anaweza kaongeza kitu gani, kwa sababu kwanza anaingia kwenye timu ambayo imekamilika. Inafanya vitu vingi kwa ufasaha kiwanjani. Ushirikiano wa wachezaji 11 ambao wapo ndani ya Yanga wako sawa sawa. Na ndio maana unakuta kuna baadhi mimi nawaitaga wacha. Wanasema kwamba hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Anayeamua kuingia kwenye kikosi cha kwanza au kuto kuingia ni mwalimu kwa kile ambacho anakihitaji. But tuheshimu uwezo wake. Ni mtu ambaye ni bora, anaweza kuchezea mpira, ana scope nzuri kichwani, kiakili, anaweza akafanya kitu. Na niliwaona Yanga wakiwa na shida kubwa sana ya mtu ambaye anaweza mpira na anaweza akaconvert mpira kuwa magoli kwa kiasi kikubwa. Namba hiyo imekuwa ni ya watu wachache na hawafanyi kwa 100%. Lakini Okrah kwa kile kidogo ambacho alikionyesha akiwa Simba na hata huko Beckham, anawezekana aka add kitu kizuri. Na pia Yanga walikuwa hawana mtu ambaye anaweza kucheza na hizi line za pembeni vizuri kwenye kukimbia. Inawezekana yeye akawa ndo mtu pekee ambaye akawasaidia Yanga kusogea kwa speed kutokea pembeni.
Ujio wa Okrah ni sahihi tukisema Yanga wamwache Jesus Moloko?
Ili swali lilibidi liwe kwangu kabla ya Gamondi kuzungumza. Lakini baada ya Gamondi kashasema kwamba walifanya tafiti nani aje na wakampata Okrah. Ni ujio sahihi. Kwa sababu anayejua chakula kinaivaje, kinaanzaje kupikwa mpaka kinaiva ni mpishi. Yeye ndo anajua kwamba ili pilau langu mimi zianze nyama au mchele. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mandhari Gamondi ameona kwamba kuna nafasi ya Okrah kwenye timu yake na alithibitisha, kwa sababu kathibitisha kwa kuzungumza sema kwamba tumefanya utafiti, ni mchezaji wa Yanga na tulimuhitaji, basi maana yake kwamba ni ujio sahihi.
Bwana, tunajua Mapinduzi Cup inaenda kwenye robo finali sasa, mara baada ya jana Simba kutoka sare ya kutokufungana na APR, ukaandika kwenye mtandao wako wa Instagram ukaweka picha pale, nimeona pale picha za Pacome, nimeona picha pale ya Lydia Ucho, ya Okwasi pamoja na Shua Boy. Hawa ukisema kwamba ni muda sahihi sasa wa kuongeza jeshi.
Sijaandika hivyo. Sijaandika hivyo.
Ngoja nikusomea ulichokiandika. Umesema kwamba Wakuda hawa watu hawajaitwa kuongeza nguvu. Sawa, muda wa kurudi kwenye majukumu ya kazi umefika. It means unamaanisha kwamba ni muda sahihi sasa wa kwenda kuungana na wenzao kwenda kuitumikia Mapinduzi.
Yanga walitoa mapumziko kwa baadhi ya wachezaji wakawaambia tarehe 5 washarudi. Kwa taarifa ambazo mimi nazijua. Yaani walifanya selection kwamba nyinyi mtaenda kwenye mashindano, nyinyi wengine mtapata mapumziko kidogo. Kwa hiyo kuna watu wameenda kwenye mashindano kwa ajili ya kupata game time ili mili isipoe na hawajacheza mechi nyingi. Na kuna watu wakapewa nafasi ya kupumzika. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi ninazo, yani huko kudani si taarifa ambazo tuko nazo, kwamba tarehe 5 wachezaji walitakiwa kufanyaje? Kurudi. Tarehe 5 lini? Ushanielewa vizuri? Na ukiangalia sio kama Yanga wakimaliza mapinduzi wana wiki moja ya kukaa. Yanga wakimaliza mapinduzi wanaingia kwenye ligi. Wakirudi hapo wanarudi kwenye mechi za ligi kwa maandalizi ya ligi. Kwa hiyo maana unataka kuniambia hawa watu kwenda Zanzibar imekuwa shida? Au wanaenda Zanzibar kwa sababu ya mechi zinazokuja? Hapana. Wametengeneza mpango wao, wameona kwamba hawa wanaweza katuvusha mpaka hapa, hawa wanaweza wakaja kaongeza nguvu mpaka tukasogea mbele. Na isitoshe, unajua kuna vitu viwili, kuna plan ya coach, lakini kuna hii ambience ambayo inauishi mpira.
Hawa watu wa nje wanawezekana wakawa ndo tatizo kuliko hata plani ya kocha mwenyewe. Leo hii mimi nikwambie, Yanga wakikubali kutoka kwenye Mapinduzi na APR, maneno atakayekuwa nje atakuwa ni tofauti na akili ya mwalimu. Mwalimu anaweza akasema kwamba hem, tutoke ili tukajiandae, lakini huku nje watu wanaona kama watu wengine wataumia, wengine ndo wanakejeli. Ushanielewa? Na ndio maana unakuwa inafika hatua kwamba watu wanaona bora wawe serious na haya mashindano. Kwa hiyo mimi nimejaribu kujenga hoja tu kuona kwamba watu wanasema kwamba Yanga kama wanaogopa, wamekamia. Sio kukamia, wale wameita Yanga, Yanga walioita ndio hiyo. Ushanielewa vizuri? Yanga walioiita ndio hiyo, yani ndio hao hao wale waliocheza na wanaoenda wanarudi kazini kwenye majukumu yao. Sasa tena huku kwenye mitandao watu wamechukua nafasi za HR tena. Wanawachagulia watu namna gani ya kurudi kazini. Nendeni mkakimbizane kiwanjani.
Kwani Yanga yule akifungwa goli 6-7 pale, si amefungwa Yanga?
Amefungwa Yanga. Yaani hata wale watoto waliocheza juzi wangedumbukia wale goli 5, ina maana Yanga amekula mkono. Yaani haibadilishi kitu pale, haiandiki under 20 mbele.
Ni Yanga.
Ni Yanga.
Kwa hiyo sio dhambi kuwaita hawa.
Sio dhambi, wamerudi kazini, yani wewe sio HR wao. Wamerudi kazini kwa utaratibu, wanaenda kwenye mechi. Alafu isitoshe wana mechi ngumu wale, kwa sababu unajua Yanga wanacheza na APR lakini wana game na dhidi ya Mlandege nadhani.
Wana game dhidi ya Mlandege.
Sina maana yake. Kwa sababu wanaweza kucheza na Mlandege au nani au JKU eh?
Yaani kwenye mshindi kati ya hao wawili au Mlandege.
JKU au Mlandege. Au Mlandege kama watamfunga APR kesho. Wakitoka hapo wajue kwamba kuna watu watatu lazima wakutane nao. Mimi Jamhuri simuweki. Kuna Simba, kuna Azam, kuna Singida. Hawa watu lazima wapishane nao barabarani. That is not a small deal, tuseme hivyo, ni big deal. Yaani kwamba kushinda dhidi ya Singida, kushinda dhidi ya Azam, kushinda dhidi ya Simba. Yaani hizo mechi ukishinda we ni shujaa, ukifungwa we ni dhaifu.
Kwa vikosi ambavyo vimeenda kule, mfano finali tunakutana Simba na Yanga, hiyo hapo.
Umenielewa?
Kwa vikosi ambavyo vimeenda, utakuwa unaitazama mechi ya design gani? Tufanye hao sasa hawajaitwa.
Nataka niitwe mnafiki sasa.
Tufanye hao hawajaitwa hawa. Kwa vikosi vilivyopo sasa.
Mimi bado najua nikwambie kitu, nimeangalia mashindano kwa nguvu kubwa sana. Lakini nimevutiwa na Yanga walivyocheza mechi mbili za kwanza. Nimevutiwa na Simba walivyocheza mechi ya pili. Mechi ya kwanza waliniboa. Nimevutiwa na Azam nilivyoona kwenye mechi yao ya pili na ya tatu. Nilipenda. Mechi ya kwanza niliboreka. Lakini ukiniambia kwa vikosi vilivyoenda Zanzibar, du, unanipa wakati mgumu. Mimi naona kama fainali Azam na Yanga.
Azam na Yanga. Hapo ndo kwenye ukuda hapo katikati. Kwa nini Azam na Yanga?
No, sina zungumzia performance. Yaani nazungumzia performance, nazungumzia hata unajua hizi mechi za awali nyingi zilikuwa ni mechi ambazo mnacheza mnashinda, lakini there is no any ile high competition kwenye kiwanja. Lakini tukizungumzia kwenye kujizatiti ile kiushindani, naona Azam kama wakitaka wanaweza wakapata kitu huku kwao. Lakini pia Yanga naona ni wakubwa mno. Naweza nikathubutu hata kuwapa Mapinduzi kwamba wao ni mabingwa. Naona ni wakubwa mno. Yaani nikitazama squad yao wanavyocheza, hii mechi ya mwisho tumeona mpira ukiwa uko chini kwa sababu mchanganyiko ulikuwa ni wa watu wengi. Lakini bado kwamba ilikuwa ni game ambayo wangeweza kuamua wakashinda. Lakini kwa upande wa huko Azam Singida niliandika siku moja walivyocheza mechi yao na Simba, nilisema wamecheza mechi kama timu ya Marage. Unaona, yani Simba walikuwa unawaona kuna kitu wanakitaka, wanajipanga, hata wameshinda magoli, wameshinda magoli kikubwa. Lakini Singida unaona kwamba kama ni watu ambao maelekezo wanaopewa dressing room hawaendi kuyafanyia kazi kiwanjani. Japokuwa mwalimu wao aliwaambia kwamba they have a time kutoka walipo mpaka wanasogea. Lakini mimi ukiniambia finali nani na nani, yani Yanga nampeleka moja kwa moja kwenye final kama watataka kufika finali. Azam na nafasi ya pili, Simba watatu,
Bwana, ile kampeni yako ile ya mama ile inaitwaje ile?
sita ya Samia.
Sita ya Samia.
Ile na tujadili hapa, ile sio siasa ile.
Imekukeep busy sana maana sijakuona kwenye kamati ya hamasa.
Kamati si imeteuliwa na waziri bwana. Unajua, ngoja nikwambie kitu, yani kwanza tuheshimu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono michezo. Na kitu kingine tumpongeze Dr. Ndumbaro, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kwa kuweza kufanya kazi kubwa sana. Tuwaunge mkono na ndio maana hata sisi kama wanahabari, kama wanakumbuka, mimi nilisimama kipaumbele kuwahamasisha wanahabari wote tuweze kupata michango kwa ajili ya watu wa Hanang. Unaona? Ile nilioifanya pale ni hamasa. Sijui unanielewa, lakini ilikuwa ni hamasa kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Na nakumbuka siku tunakabidhi tulikuwepo wote pale. Sasa hizi hamasa za uteuzi kwamba fulani uwepo au usiwepo, hii inategemea na wao wenyewe wanavyopima na kukutazama. Ushanielewa? Wakishapima na kukutazama wanaona kwamba huyu anaweza akatusaidia katika hili. Na haiwezekani kwa kamati ya waandishi wote au ya Watanzania wote. Kamati lazima iwe na watu wachache. Sasa katika wale watu wachache ambao wamewekwa kwenye kamati, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata wenzetu ambao wamo ndani. Kuna Priska, kuna Jemedari, umeelewa? Hao ni wenzetu ambao wanaenda kutuwakilisha kufanya kazi ya hamasa. Japokuwa sijajua majukumu yao ni nini, lazima niwe mkweli. Maana nilijiuliza mashindano yanachezwa Ivory Coast yani.
Kuhamasisha wewe.
Na sasa ndio maana nikwambia sijajua bado majukumu yao ni nini. Lakini kutokana kwamba watakaa vikao na watafanya press, tutajua majukumu yao ni kitu gani. Lakini kiuhalisia tumpongeze Dr. Ndumbaro kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba kunatakiwa michezo ikue na zitafutwe njia mbalimbali za kuwafanya watu wawe aware na michezo yenyewe. Hilo ni jambo la maana. Lakini kutokuwepo kwangu mimi, hata kuna watu naona wameniandikia, wananitumia message, wewe unaiponda sana Yanga, sio unaiponda sana Simba, ndio maana hauwekwi kwenye kamati, sijui nini na nini. Lakini kitu ambacho atakuwa kuelewa, hakuna kamati ya watu 1000. Ushanielewa? Alafu inawezekana ikawa hatuonekani kwenye kazi hizo, tunafanya kazi nyingine. Lakini tuwaunge mkono wale wenzetu ambao wametangulia mbele kuweza kushika bendera ya kufanya jambo fulani kwa ajili ya maslahi ya nchi nzima. Sijui unanielewa vizuri hapo? Hilo ndio jambo la msingi hasa tunataka tulifanye. Mimi niliwahi kufikiria kitu nikasema kwamba watu wa Hanang wamepata changamoto. Nikakaa mimi na Chazi Abeli tukasema tufanye kitu. Lakini waandishi sisi tumehamasisha, na bahati nzuri tukapata vitu vyenye thamani karibu milioni 5. Umeelewa? Tukatoa, tumekabidhi kwa waziri, tulikuwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi. Ile ni hamasa, lakini wengine hawakuwepo, ila wawakilishi wao tulikuwa sisi. Kwa hiyo katika hili wengine wapo wanatuwakilisha sisi. Sisi tutafanya shughuli nyingine. Unaona? Ukizungumzia sita ya Samia, uliniuliza hilo swali eh? Sita ya Samia bado ipo kwa sababu ile ni kampeni endelevu na tunatambua mchango wa mama kwa vijana. Kikubwa zaidi ni hiko ambacho bado tunaishi nacho, kuhakikisha kwamba tunamsupport katika harakati zake, na ndio maana tulikuwepo kwenye Ndondo Cup, bado tuna shughuli nyingine. Hiyo ni taasisi nje ya sports ambayo inafanya shughuli zake, lakini kikubwa zaidi ni kutambua maendeleo ya vijana wenzetu, namna gani tunaweza tukawasemea ili kuweza kutoka pale walipo, na namna gani tunaweza tukawasaidia ili wakapata zaidi ya pale wanapopata, na namna gani tunatakiwa tumuunge mkono rais, kwa sababu kuongoza nchi si jambo dogo, ni jambo kubwa. Mama amefanya mambo mengi sana kwenye michezo. Leo hii amekuwa katika kila alama ya michezo ya nchi hii kumekuwa na mchango wake, vitu ambavyo tulikuwa tukivimisi na kuvizungumza mara kwa mara, namna gani tunaweza tukavipata. Sasa tumekuwa ni watu ambao tukifeli tunaanza kusema kwamba mwalimu alikuwa hivi, lakini zamani tulikuwa tukifeli tunaanza kuzungumzia mchango wa serikali, kwamba serikali doesn't support anything. This time tunatoka huko sasa tunarudi kwenye kuangalia kwamba tumefeli kwa sababu ya mwalimu, tumefeli hivi, lakini mchango wa serikali unaonekana. Mara kibao watu wanapewa ndege, wanapewa pesa, Hamasa ya magoli inaonekana hivyo. Amekuwa akitoa pongezi mpaka za mechi za utani. Simba akimfunga Yanga anawapongeza, Yanga akimfunga Simba anawapongeza. Ameenda kwenye Simba Day, tamasha la club moja tu, lakini hii yote ni katika kuhakikisha kwamba ana mpira unasogea na michezo inakuwa.
Bwana, tukisalia hapo hapo kwenye timu ya taifa 2019 kwenye kundi letu tulikuwa tunachagua kabisa hapa tunaondoka na huyu nje ndani. Lakini safari hii kama Watanzania wamerudi nyuma hivi, hasa kwenye kundi letu sisi nani tutamfunga? Tunaenda kwenye AFCON na jinsi kundi letu jinsi lilivyo, yani tuna chochote cha kuweza kuwa na matumaini?
Tuna Morocco, tuna Zambia, tuna Congo kwenye kundi letu. Tuna watu ambao wamezoea AFCON, wamebeba AFCON. Cha kumshukuru Mungu kwamba tunacheza kwenye ardhi ya ugenini timu zote. Kila mmoja pale ni mgeni. Jitihada tu, lakini bado tupo katika level ya chini kiushindani. Lazima tukubali kwamba tunajitafuta. Kuna sehemu tusogee. Uthubutu ambao nimeupenda kwa TFF kuona kwamba kuwa na professional player wengi kunaweza kukusogeza na kukupa kia kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hii milango walioifungua waendelee kuifungua na kuiamini. Ipo siku tutapata pakubwa na tuweze kuyang'ang'ania haya majukwaa. Huku kufuzu kufuzu huku kusipotee, kutatuuzia wachezaji wengi. Kama this time ligi yetu imetoa karibu wachezaji 15 kwenda AFCON, means kwamba tupo katika hatua nzuri. Klabu kama Yanga kutoa wachezaji 15 kwenda AFCON, hii inaweza ikafanya watu kusema kwamba huku Tanzania kuna nini. Kwanza tumefuzu. Jambo la pili, mchezaji wa Burkina Faso anacheza Aziz Ki, alafu commentator pale anasema kwamba anacheza Young Africans from Tanzania, watu watataka kuiona Tanzania, naweza tukasogeza wengine. Kwa hiyo inaweza ikatupush. Kwa hiyo mimi siangalii sana kwenye kufuzu kwenda hatua ya robo finali au 16 bora. Mimi naangalia zaidi kwamba we have chance to improve, na nafasi ya kuimprove ni kulifanya jambo kila siku. Na ndio maana leo hii Simba wanakwambia haki yao ni robo finali, kwa sababu washa improve. Swala la kutoka kwenye makundi kwenda kwenye robo ni jambo la kawaida, wanataka nusu. Ina maana robo ni haki yao, nusu ni haki wanaoitafuta. Umeelewa vizuri? Sasa improvement hii iwepo, kwa sababu 19 tumeenda, tujaenda tena hapa katikati. Inabidi tuzoee kwamba tuandae timu zinapokuja hizi tournament za kufuzu kwetu ziwe ni kupambana kupata hizi fursa.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Bwana, mimi nilikuwa na Mkuda hapa, mwenyekiti au CEO wa Wakuda Tanzania. Nilikuwa napiga naye story hapa, tumegusia vitu vingi sana kuhusu timu ya taifa, kuhusu Mapinduzi Cup, usajili na mambo mengine kadha wa kadha. Unataka kujiunga vipi kwenye grupu la Wakuda? Wewe mcheki tu pale Instagram Muwa Twalib. Utampata pale ili uweze kujua mambo yote ya Kikuda ambayo yanaendelea kwenye anga la kimichezo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcup na hii ni Kishamba TV.